Somo letu katika alfajiri ya leo, ndugu mpendwa na mtazamaji wa chaneli yetu ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, somo letu litakuwa na kichwa ama mada inayosema kumjua Mungu. Kumjua Mungu ama nini maana halisi ya kumjua Mungu? Kumjua Mungu ni kipengele muhimu katika Ukristo na ndilo somo ambalo limebeba habari ya uzima wa milele. Lakini kuna umuhimu mkubwa wa kujifunza somo hili, na ni kuombe tu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, uwe tayari kupokea ujumbe huu ambao utakuwa umebeba uokovu mkuu katika maisha yako, na hivyo chukua muda wako ili kuweka umakini ama attention katika somo hili, na ili usipitwe na hoja hata moja. Jitahidi usikilize somo hili mwanzo hata mwisho ili uweze kupata cha kujifunza ambacho ni uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele ni kumjua Mungu. Sasa katika kumjua Mungu tutaangalia vipengele muhimu ambavyo maandiko matakatifu yanatufundisha ama yanatufunulia ili tuweze kuvielewa kwa upana zaidi. Somo hili ni somo muhimu sana ambalo limebeba msingi wa uzima wa milele. Uzima wa milele umebebwa katika msingi wa kumjua Mungu kama tukaweza kuona katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndugu mpendwa, ninaomba usikivu wako uwe umetulia katika somo hili. Maandiko yanatuambia uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Huo ni uzima wa milele. Sasa tutaangalia maandiko yanamaanisha nini. Je, kumjua Mungu ni kujua tu jina lake ni nani ili tuweze kulitamka vizuri, kwamba nikiweza kutamka jina la Mungu katika lugha ya Kiebrania au katika lugha asili ya Kiebrania kwamba ni Yahwa ama Yahwe ama Yehova, maana yake ndio nitakuwa nimeelewa ama nimemjua Mungu. Tutaweza kuangalia maana halisi ya kumjua Mungu ili tuweze kupata uzima wa milele ambayo ni ahadi tuliyoahidiwa kama Wakristo, ili tusiweze kukosa ahadi hii. Kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wake ni wa 4. Maandiko yanaweka msingi wa somo letu mahali hapo katika andiko hili. Kitabu cha Mithali, twende kwa pamoja katika kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wa 4. Biblia inasema, sikiliza kwa makini. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara? Nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe? Kwamba ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Hili ni swali ambalo mtunga Zaburi anatuuliza hapa, kwamba ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Swali linaloulizwa na mtunga mithali hapo ni swali ambalo linatupeleka kwenye ufahamu muhimu sana kuhusu Mungu. Na kitu tunachopaswa kuelewa hapo sio tu kujua jina la Mungu. Yaani muktadha halisi ama mazingira ambayo maandiko yanatupa hapa sio kulijua tu jina la Mungu. Sio tu kujua jina la Mungu, jina lake ni nani, kwamba tuweze kulitamka ili tuweze kulitamka kwa usahihi, lakini inahusu kumjua Mungu kwa jina, ikiwa na maana kwamba kuwa na uhusiano hai na wa kweli na Mungu pamoja na mwanawe. Hiki ndicho kinazungumzwa na mtunga Zaburi.
Sasa katika Kiebrania, katika lugha ya Kiebrania ama katika asili ya lugha ya Kiebrania, kumjua Mungu haimaanishi tu kujua jina lake ni nani, lakini Kiebrania kumjua mtu katika Kiebrania kumjua mtu kwa jina, kumjua mtu kwa jina lake, ukisema katika lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiebrania inachomaanisha ni kwamba kumjua mtu kwa jina ni kumjua kwa undani na kuwa na uhusiano naye wa karibu zaidi. Kwamba unaposema unamjua mtu katika lugha ya Kiebrania ni kwamba unamfahamu kwa undani, sio tu kujua jina lake kwamba mtu yule anaitwa fulani basi. Lakini katika Kiebrania kumjua mtu kwa jina ni kumfahamu yeye jina lake na kumfahamu personally, yani kumjua kwa undani binafsi yeye ni nani na kumjua kwa undani zaidi, lakini na kuwa na uhusiano naye wa karibu zaidi. Sasa kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3, Biblia inasema, Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa Yesu anarudia msisitizo ule ule, kumjua Baba na mwanawe ndio uzima wa milele. Yesu hakumaanisha tuishie kujua ukweli kuhusu Mungu, kwa sababu leo nimeona tujifunze somo hili, na somo hili ni muhimu sana kwa ajili yetu wengi ambao tunasema ya kwamba tunamjua Mungu. Unajua dhana ya wengi tunaposema kumjua Mungu tunaishia tu ya kwamba kuna wale wanaosema ukijua jina lake katika asili ya lugha ya Kiebrania unakuwa umemjua Mungu. Kwa hiyo wengi wanajitahidi kujaribu kujua matamshi sahihi ama matamshi halisi ya Kiebrania yaliyotamkwa tangu zamani ili waweze kuyatamka katika maisha yao sasa, na kwa njia hiyo wanaweza kuwa wamemjua Mungu kwa jina. Lakini pia upo mtazamo unao ambao tupo nao wengi leo. Na mara nyingi tumekuwa tukijifunza somo la kumjua Mungu katika mtazamo wa juu. Tumekuwa tukijifunza somo la kumjua Mungu katika picha ya nje, lakini si katika picha ya ndani ambayo ndiyo imebeba ukweli zaidi kuhusu kumjua Mungu. Kwa hiyo wengi katika somo hili la kumjua Mungu, wengi wanachokielewa na wanachokifahamu ni kwamba ni kujua ukweli kuhusu Mungu, kwamba Mungu wa kweli wa pekee katika Biblia ni nani na mwana wake ni nani. Basi ukijua hivyo, umepata uzima milele. Wengi wanajua mtazamo huo, lakini leo tutaweza kuona kwa upana wake zaidi. Sasa Yesu anarudia msisitizo ule ule, kumjua Baba na mwanawe ndio uzima wa milele, ama ndio msingi wa uzima wa milele. Yesu hakumaanisha tuishie tu kujua ukweli kuhusu Mungu Baba na mwanawe, bali anamaanisha kuwa na uhusiano kati yetu na Baba na Mwana. Tuwe na uhusiano, tumjue Mungu wa kweli wa pekee, tumjue kwamba kuna mwana wake Yesu Kristo, lakini tuwe na uhusiano wa kweli, uhusiano wa kweli na wa karibu kati yetu na Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Andiko hili mara nyingi hufasiriwa mara nyingi wengi hufasiri kuwa kumjua Mungu ni kujua jina lake pekee na namna ya kulitamka jina hilo kwa usahihi, hasa katika lugha ya Kiebrania. Lakini msisitizo wa maandiko haukomei hapo, bali ni kumjua mmiliki wa jina na kuwa na uhusiano naye. Kwa mujibu wa Yesu, uzima wa milele ni kuwajua wawili, sio kuwajua watatu. Kwa mujibu wa Yesu Kristo, hapa tunazungumza, Yesu Kristo anatuambia habari za uzima. Kwa mujibu wa Yesu Kristo, uzima wa milele ni kuwajua wawili pekee na sio watatu kama inavyofundishwa katika fundisho la Utatu Mtakatifu. Kuwajua wawili, Baba na Mwana. Na kwa hakika, ndugu mpendwa na msikilizaji wa somo hili, tuwe makini sana tunaposoma maandiko. Tusisome ili kutetea tu kile unachokiamini. Soma kwa angalia andiko linamaanisha nini, angalia maandiko yamebeba muktadha gani na yanamaanisha nini kwa undani wake. Kwa hakika hatupaswi kuongeza Hatupaswi kabisa kuongeza kwa kile Yesu Kristo alichokisema mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka juu ya hili. Kristo Yesu ndiye ana mamlaka juu ya uzima wa milele. Anatuambia wazi uzima wa milele ni nini, na yeye alikuja kutoa uzima wa milele. Sasa hebu tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 17, tutaanza na mstari wa pili. 17 mstari wa pili, maana tulisoma mstari wa 3. Sasa sikiliza mstari wa pili, anasema, na kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, yani Yesu, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa hiyo mwenye mamlaka juu ya uzima wa milele, yeye aliye na mamlaka juu ya uzima wa milele ni Yesu Kristo. Kristo Yesu ndiye ana mamlaka juu ya hili. Kwa hiyo tunapaswa kumsikiliza yeye, anatuambia nini habari ya uzima wa milele. Anatuambia tunapaswa kumjua Mungu Baba, yani baba yake, na kumjua Yesu aliyetumwa, yani mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa maneno mengine ama kwa lugha nyingine ama kwa mtazamo mwingine, Yesu alikuja kutoa ufahamu sahihi na ufunuo kuhusu Mungu na yeye mwenyewe ni nani, na kuwajua wao, yani Baba na Mwana, ni uzima wa milele. Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Narudia hapa, ni hatari kubwa sana kuongeza kwa kile Yesu alichokisema kwa kinywa chake yeye mwenyewe, hasa kuhusu uzima wa milele. Ni hatari kuongeza kumjua Mungu mwingine tofauti na kuwajua Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Huo ndio uzima milele. Sasa hatari iliyokuwepo leo, watu wanaongeza kwamba unapaswa kumjua Baba, unapaswa kumjua Mwana, unapaswa kumjua pia Mungu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, kitu ambacho Yesu hakukisema, hakukizungumza na wala hakukufikiria kukizungumza hapa. Yesu anatoa uzima wa milele, anatupa mwongozo. Tunapaswa kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Tunapaswa kumjua Mungu wa pekee wa kweli na kumjua yeye Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Sasa nini maana ya kulijua jina la Mungu? Nini maana ya kujua jina la Mungu? Kwa sababu mtunga Zaburi ametuambia jina lake ni nani na ni nani jina la mwanake Yesu Kristo, na ama nani jina la mwanawe kama wajua. Na katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3 Yesu anatoa msisitizo zaidi ama anaongezea zaidi, anasema uzima milele ni kumjua Baba na mwanake Yesu Kristo. Sasa nini maana ya kulijua jina la Mungu? Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 6. Yohana 17 mstari wake ni wa 6. Sikiliza Yesu anachokisema. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Yesu anasema amedhihirisha jina la Baba kwa wanafunzi ama kwa ulimwengu ama kwa watu wote waliompokea katika ulimwengu. Kwa maneno mengine, alikuja kutangaza tabia ya Baba na asili yake jinsi alivyo. Yesu anachomaanisha anaposema amekuja kudhihirisha jina la Mungu ni kwamba alikuja kutangaza tabia ya Baba yake, tabia na asili yake, jinsi alivyo. Ndiyo maana halisi ya kulidhihirisha jina, kwa sababu hatumuoni Yesu mahali fulani akiwafundisha wanafunzi namna ya kulitamka jina la Mungu kwa usahihi, na bado anasema amekuja kudhihirisha jina lake. Hakuna mahali ambapo tunaona Yesu amekaa na wanafunzi anasema sasa jina la Mungu ni Yahwa ama ni Yahwe ama ni Yehova ama ni Yehova, kwamba mnapaswa kulitamka hivi jina la Mungu, mtamke hivi kwa usahihi katika lugha ya Kiebrania, huo ni uzima wa milele. Lakini hatuoni Yesu akifanya hivyo, na hakuna mahali ambapo Yesu anajaribu kuwafundisha wanafunzi namna ya kutamka jina, lakini bado anasema amekuja kudhihirisha jina lake ama amekuja kudhihirisha jina la Mungu, akimaanisha kuwa alikuja kuidhihirisha na kuonyesha tabia halisi ya Baba jinsi alivyo na kutufundisha tumjue, yani tuwe na uhusiano.
Kama nilivyotangulia kutoa mtazamo wa lugha ya Kiebrania kwamba kumjua Mungu ni kuwa na uhusiano. Yaani tuwe na uhusiano wa kweli na Mungu, tumjue kwa undani, tumjue yeye ni nani, tuwe na mahusiano ya kweli na yeye, tuwe na mahusiano ya karibu, tuwe na connection, tuwe na muunganiko kati yetu na Mungu na Kristo Yesu aliyemtuma. Lengo la Yesu ni kutufundisha tujue Mungu jinsi alivyo na jinsi gani tunaweza kurejeshwa kwenye uhusiano wa upendo. Jinsi gani tunaweza kurejeshwa kwenye uhusiano wa upendo wa Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Jina la Mungu linapodhihirishwa inamaanisha tabia ya Mungu inadhihirishwa ambayo ni upendo. Sikiliza, jina la Mungu linapodhihirishwa inamaanisha tabia ya Mungu inadhihirishwa ambayo ni tabia ya upendo. Kitabu cha Kutoka sura ya 34, tuone mahali pengine ambapo Mungu anadhihirisha jina lake. Sasa alidhihirisha nini? Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 5 hadi wa 7. Kutoka 34. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 5 hadi wa 7. Sikiliza maneno yafuatayo ambayo Mungu anasema. Bwana akashuka ndani ya lile wingu. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Akalitangaza jina la Bwana. Bwana akashuka katika lile wingu. Bwana akashuka katika lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Yaani katika lugha ya Kiebrania, ukisoma tafsiri ya lugha ya Kiebrania, neno Bwana hapo katika lugha ya Kiebrania neno lililotumika ni Yahwa ama Yahwe, ndio neno halisi. Kwa hiyo hapa kinachosema Yahwe akashuka ndani ya ile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Yahwe. Mstari wa 6, Yahwe akapita mbele yake akatangaza Yahwe, yani Bwana, Bwana ama Yahwe, Yahwe, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kuwasamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, katika kizazi cha tatu na cha nne. Katika kizazi cha tatu na cha nne. Hapa tunaona Mungu anatangaza jina Yahwe, Yahwe. Lengo la Mungu kutangaza jina lake kwa Musa. Lengo la Mungu kutangaza jina lake kwa Musa na watu wake, ama lengo la Mungu kutangaza jina lake kwa Musa pamoja na Waisraeli ilikuwa ni Musa na Waisraeli wamjue yeye ni nani, kwa sababu Mungu aliwatoa toka utumwani Misri. Lakini pamoja na kuwatoa utumwani Misri, Mungu anakuja kutangaza jina lake kwa Israeli akitamani wamjue yeye ni nani haswa na tabia yake jinsi alivyo, kama tulivyoona katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3, ambavyo mwana wa Mungu naye anapokuja ulimwenguni, anapokuja kulitengeneza agano jipya, naye anatuambia tumjue Mungu wa pekee wa kweli na yeye aliyetumwa na yeye. Mungu naye anapowatoa Misri utumwani, anatamani wamjue na anatamani wafahamu tabia yake jinsi alivyo, kwamba Mungu huyu anayewaita, Mungu huyu anayetaka wamtumikie, Mungu huyu ambaye anawapeleka katika nchi ya Kanaani ni Mungu wa aina gani? Samahani, ni Mungu wa aina gani na tabia yake ni ipi? Mungu anapotangaza jina kwa Musa, alitangaza tabia yake. Mungu anapotangaza jina lake kwa Musa na Israeli, alitangaza tabia yake. Ndio maana anasema Yahwe Yahwe, lakini anaanza kufafanua jina lake limebeba tabia yake jinsi alivyo, yani upendo. Mungu anatangaza tabia yake ya upendo kwa Musa na Israeli. Na yote yaliyosemwa hapo katika andiko tuliyoyasoma hapo, yote yanayosemwa hapo kwenye andiko ni tabia ya Mungu ya upendo. Kwa ujumla, Maneno hayo yote yanaingia kwenye sentensi moja kuwa Bwana ama Yahwe ni upendo. Kwa sababu maneno ambayo Mungu amesema Mungu mwenye huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kuwasamehe uovu na makosa na dhambi. Mungu anaifunua tabia yake, anadhihirisha tabia yake kwa Musa. Kwa hiyo maneno hayo yote yanaingia kwenye sentensi moja kuwa Bwana, yani Yahwe, ni upendo. Na moja kwa moja andiko hili linatupeleka katika andiko moja muhimu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wake ni wa 7 hadi mstari wake ni wa 8. Linatupeleka katika Yohana wa kwanza ama waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza, Mtume Yohana anakuja kufafanua zaidi maana ya kumjua Mungu. Anasemaje katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na 8? Anasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Sikiliza, kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Sifa za mtu anayemjua Mungu ni mwenye upendo. Mstari wa 8, yeye asiyependa hakumjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kuijua tabia ya Mungu ambayo ni upendo. Kumjua Mungu ni kumjua tabia yake ambayo ni tabia ya upendo. Na sio tu kumjua Mungu na tabia yake ya upendo, bali kuifanya tabia hiyo kuwa tabia yako, kuipokea tabia ya Mungu ndani yako, kuiakisi tabia ya Mungu ya upendo ndani yako. Andiko hilo ndilo linafafanua maana halisi ya kumjua Mungu na tabia ya Mungu, kwamba kila aliye na upendo huyo ndiye anayemjua Mungu na amezaliwa na Mungu, yaani amepokea tabia halisi ya Mungu. Ikiwa na maana kuwa kumjua Mungu ni kuifahamu tabia ya Mungu ya upendo, kisha kuipokea tabia hiyo ndani yako kwa kuwa ni asili ya Mungu. Maana andiko limesema upendo watoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yohana sura ya 17 mstari wa 3, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Andiko hilo linatuelekeza katika Yohana wa kwanza 4 mstari wa 7, ambapo tunaipata sasa maana halisi ya kumjua Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Anasema ni kuijua tabia yake ya upendo na kuifanya tabia hiyo ya upendo kuwa ndani yetu. Kwa hiyo tunakuwa na upendo. Yeye aliye na upendo anamjua Mungu, asiye na upendo hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hii ndio maana halisi ya kumjua Mungu. Na kila asiyekuwa na upendo huyo hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni upendo. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wake ni wa 4. Sikiliza, tunazidi kupanua zaidi uelewa wa somo letu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake. Yeye asemaye ya kwamba nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Hapa tunapata kitu kingine. Tunaambiwa yeye asemaye nimemjua, kwamba mtu anasema nimemjua Mungu, nimesoma maandiko, nimegundua kwamba kuna Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni Baba, ndiye Mungu wa pekee. Kuna Mungu mmoja tu wa pekee aliye Baba, na kuna mwana wa Mungu Yesu Kristo. Basi nimemjua Mungu, kwa hiyo na uzima milele. Maandiko yanatuambia kila anayesema nimemjua Mungu wala hazishiki amri zake, huyo hajamjua Mungu na ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Sasa hii inamaanisha nini? Sasa Amri za Mungu ambazo zinazungumzwa hapa, yani amri 10, amri za Mungu ni tabia ya Mungu, ndiyo tabia halisi ya Mungu. Amri za Mungu zinazungumza kuhusu upendo. Amri za Mungu zimebeba tabia ya Mungu ya upendo. Zinazungumza ama zinahubiri habari ya upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wenzetu. Kwa kinachozungumzwa hapa ndicho kile kile kilichozungumzwa katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, ya kwamba kumjua Mungu ni kuwa na tabia ya Mungu ya upendo. Na hapa tunaambiwa kumjua Mungu ni kuzishika amri zake. Maana yake ni kuwa na tabia ya Mungu ya upendo ndani yetu. Sasa sikiliza maandiko yanavyofafanua zaidi amri za Mungu ama kuwa na amri za Mungu ni kuwa na tabia ya Mungu ya upendo. Kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37. Mathayo 22 mstari wa 27 hadi 30. Maandiko matakatifu yanasema, tunaangalia maana halisi ya kumjua Mungu kwa sababu ndio msingi wa uzima wa milele. Tusipomjua Mungu hatuwezi kupata uzima wa milele. Hiyo ndio sharti. Mstari wa sura ya 22 mstari wa 37 hadi 40. Sikiliza, anasema akamwambia, kwanza tuanze mstari wa 36 ambapo Farisayo anamuuliza swali hili. Anasema, Mwalimu, katika Torati ni ipi amri iliyo kuu? Katika Torati yote ni ipi amri iliyo kuu zaidi? Jibu la Yesu linakuja kama ifuatavyo. Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana na hiyo. Ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Haishi hapo. Mstari wa 40 anasema, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwamba amri hizi mbili ndizo zimebeba Torati yote. Torati kinachozungumzwa, Torati inazungumza kuhusu habari ya amri 10. Amri 10 ambazo zimetajwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hapo ukiteremka ndipo pametajwa amri 10 za Mungu. Sasa Yesu anasema amri hizo 10 zote zimebebwa ama zimeingia katika sentensi mbili ama katika makundi mawili. Amri ya kwanza ni kumpenda Mungu, amri ya pili ni kumpenda jirani yako kwa moyo wako wote. Hizo ndizo amri 10 zimekusanywa zikabebwa katika amri mbili. Yaani zimebebwa katika tabia ya Mungu ya upendo. Mpende Mungu wako, mpende jirani yako. Kwa hiyo amri 10 zinahubiri ama zinatangaza habari ya upendo. Huzuni ama jambo la kuhuzunisha zaidi hapa, wengi wamechukua kauli hii ya Yesu wakazikataa amri 10, kwamba unaona Yesu alitoa amri mpya ambazo ni upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu. Hizo ndizo amri, tumepewa amri mpya. Yaani mtu anatumia andiko hili kukataa amri za Mungu, utakuwa umedanganywa vibaya. Utakuwa umedanganywa vibaya na shetani, kwa sababu shetani anatafuta pointi ndogo ili akupoteze. Mtu anasimama kwa watu wanasimama katika mihadhara. Unajua watu, nimekutana na watu wengi leo, na nadhani pia katika na huenda kuna mtazamaji ambaye anasikiliza ujumbe huu ambaye ana dhana hiyo ya kwamba amri 10 hazipo. Tuna amri mbili ambayo ni amri ya kwanza kumpenda Mungu, amri ya pili kumpenda jirani yako. Kwa hiyo amri 10 hazipo, na hili limekuja mbaya zaidi katika mjadala kuhusu siku sahihi ya ibada ambayo ni amri ya 4, amri ya Sabato. Wengi wamekataa amri ya Sabato, na unapoona majadiliano mengi kuhusu amri 10, mara nyingi ni wamelenga katika amri ya 4 ambayo ni amri ya Sabato. Kwa wengi katika kutetea ama kutetea ibada ya Jumapili ambayo si ya kweli, wanakuwa wanajikuta katika maandiko haya kwamba Mungu alitoa amri mpya. Kwa hiyo hatushiki za zamani, amri ya 4 hatuishiki, kwa hiyo hatumeziacha huko, tunashika hizi mpya alizotoa Yesu. Sasa Yesu anasema amri hizo 10, amri hizo mbili zinategemea. Maana yake nini? Kutegemea maana yake hizo amri mbili hazijitoshelezi, bali hizo amri mbili kuna mahali zinapotoka, kuna mahali zinapotegemea ambapo ni katika Torati. Kwa tusije tukakataa amri za Mungu kwa sababu ya kauli za Yesu na kutokuelewa maandiko. Paulo anafafanua zaidi. Mtume Paulo anafafanua zaidi Katika kitabu cha Warumi sura ya 13, Mtume Paulo anafafanua zaidi katika Warumi sura ya 13 mstari wa 9, anasema hivi: maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuishwa katika hili neno ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyi jirani yako neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Haleluya! Anachokisema hapa Paulo, anasema pendo ni utimilifu wa sheria. Ili mtu aonekane ametimiza sheria, ili mtu aonekane amemjua Mungu, anapaswa kuwa na pendo, kuwa na upendo. Upendo ni utimilifu wa sheria. Mtu akipokea tabia ya Mungu ndani yake, ambayo ni tabia ya upendo, ni utimilifu wa sheria. Amri 10 zote atakuwa amezitimiza. Amri 10 zote zitakuwa zimetimia. Kwa hiyo ili utimize amri 10 unahitaji tabia ya Mungu ya upendo ndani yako. Paulo anasema amri zote 10 zinaingia katika neno upendo. Zinaingia katika neno upendo. Sasa Yesu anatuonyesha hapa kwamba tukiwa na upendo peke yake tunatimiza amri ama tunatimiza amri za Mungu. Na Paulo naye anatuambia vile vile ya kwamba tukiwa na upendo tunatimiza. Pendo ni utimilifu wa sheria ama utimilifu wa amri. Sasa jambo la kuhuzunisha ni kwamba kipengele hiki cha Mungu ni upendo. Jambo la kuhuzunisha zaidi katika kipengele hiki cha Mungu ni upendo kimetumiwa na baadhi ya watu kufundisha kuwa Mungu ni utatu na uhusiano wa Baba na Mwana sio uhusiano halisi bali ni mfano. Hii ni hoja ambayo inajulikana sana, ambayo msingi wake ni asili ya upendo wa Mungu inadhihirishwa na Mwana, na kwamba upendo wa Mungu hauwezi kuwepo, kwamba Mungu hawezi kuwa na upendo hadi udhihirishwe na mwingine ambaye ni Mungu Mwana, ndipo uwe upendo halisi. Na hauwezi kuwa upendo, hauwezi kuwepo huo upendo hadi awepo mwana wa Mungu. Ndio maana wanaunganisha sasa, wanakuja kusema upendo wa Mungu unafunuliwa katika nafsi tatu za Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Kwa hiyo Mungu hangeweza kudhihirisha upendo wake, Mungu hangeweza kuwa upendo mpaka awepo mwana. Kwa hiyo mwana ndiye aliyekuja kudhihirisha upendo. Ni kweli mwana wa Mungu alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu kwa ulimwengu, lakini haimaanishi ya kwamba Mungu hakuwa na upendo tangu asili. Kwa maana mafundisho, ukisikiliza mafundisho ya watu wengi katika mtazamo wao, kile wanachokifundisha ya kwamba Mungu ni upendo. Kwa hiyo Mungu ili awe na upendo inabidi nafsi tatu ziwepo, ya kwamba pasipo kuwepo nafsi ya mwana Mungu asingedhihirika kuwa na upendo. Ndicho wanachokifundisha watu kwamba lazima ziwepo utimilifu wa nafsi tatu za milele, nafsi tatu za Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Pasipo nafsi tatu upendo wa Mungu hauwezi kuwepo. Nimesikiliza mhubiri mmoja na unaweza kutafuta mahubiri yake, anaitwa Duff Batchelor. Duff Batchelor ni mhubiri na mwinjilisti mkubwa, mchungaji mkubwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na huu ndio mtazamo wake aliyokuja nao, akifundisha habari ya upendo wa Mungu. Amekuja mtazamo huu akifundisha, na si tu Duff Batchelor bali wana theolojia wengi wanatumia dhana hii ya Mungu ni upendo kudhihirisha kwamba Mungu ni Utatu Mtakatifu, kwamba upendo wa Mungu usingedhihirika kama asingekuja mwana wa Mungu. Kwa hiyo ili upendo wa Mungu utimilike, lazima mwana wa Mungu aje kufunua, na baadaye aje Mungu Roho kuja kudhihirisha na kuendelea kudhihirisha katika ulimwengu kwamba Mungu ni upendo. Ndiyo dhana ya watu ama nadharia ya upendo, kwamba Mungu hawezi kuwa na upendo asipokuwepo mwana. Ili upendo wa Mungu uonekane, lazima awepo mwana wa Mungu anayekuja kudhihirisha. Sasa huu ni mtazamo ambao unashangaza sana, na kwa mtazamo huu ni mtazamo ambao unaiharibu kabisa taswira ama unaharibu kabisa tabia halisi ya Mungu ya upendo.
Mawazo kama haya ya utatu yanaharibu kabisa taswira ya Mungu, maana yanamuondolea Mungu tabia yake ya upendo, kwamba mpaka awepo mwingine ndipo Mungu awe na upendo. Pasipo kuwepo mwingine Mungu hawezi kuwa na upendo. Kwamba huko mwanzo Mungu kabla ya mwana kuzaliwa kwamba hakuwa na upendo. Kwa upendo ili uonekane mpaka awepo mwana. Kwa mwana ndiye aliyekuja kuzidisha upendo. Hii ni dhana ambayo ni hatari sana na inaharibu kabisa habari ya kwamba Mungu ni upendo na tabia asili ya Mungu ni upendo. Kwa sababu, kwa mfano, kuna nyoka mmoja katika nchi ya Australia. Australia kuna nyoka mmoja anaitwa brown snake. Brown snake ni nyoka ambaye ni nyoka mwenye sumu. Anafahamika katika nchi ya Australia. Kila mmoja anafahamu kama brown snake ama nyoka wa rangi ya ugoro ni nyoka ambaye ni mwenye sumu. Yaani asili yake huyu nyoka ni mwenye sumu. Na ameripotiwa mara nyingi katika vyombo vya habari. Nyoka huyu amesababisha madhara mengi baada ya kuwang'ata baadhi ya watu na hata amesababisha vifo kwa baadhi ya watu. Maana sumu yake ni kali, ni nyoka mwenye sumu kali sana. Aking'ata anatoa sumu yake na hivyo anazuru, na mtu asipowahishwa katika matibabu anaweza kukata roho yake, anaweza kupoteza maisha yake. Huyu ni nyoka ambaye ni hatari sana. Sasa nyoka huyu brown snake asili yake ni mwenye sumu. Haimaanishi ya kwamba brown snake anakuwa ni nyoka mwenye sumu hadi pale tu anapomgonga mtu hadi pale anapomng'ata mtu ndipo brown snake anakuwa ni nyoka mwenye sumu. Kwamba hawezi kuwa mwenye sumu mpaka amng'ate mtu. Hii ni nadhani ukifikiria hilo jambo ni kama halingii akilini. Kwa sababu gani? Nyoka huyu asili yake ni mwenye sumu, hata kama asingemng'ata mtu, lakini asili yake inabaki ni nyoka mwenye sumu, ama poisonous snake kama wanavyosema katika lugha ya Kiingereza, kwamba ni nyoka mwenye sumu. Sasa asili ya huyu nyoka, asili yake ni mwenye sumu, anajulikana ni mwenye sumu. Haimaanishi kwamba aking'ata ndipo sumu yake ndipo sasa anaonekana ndio nyoka mwenye sumu, bali aking'ata ndipo anadhihirisha sumu iliyoko ndani yake. Akishang'ata mtu, aking'ata mtu ama akimgonga mtu, ndipo asili, ndipo sumu yake inatoka, ndipo sumu yake inatoka nje, sumu yake inadhihirika. Lakini sumu yake ilikuwepo hata kabla hajamng'ata mtu. Sumu yake ilikuwepo tu hata kabla hajamng'ata mtu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Mungu, ya kwamba hata kabla ya mwana wa Mungu kuja kudhihirisha tabia ya Mungu, bado Mungu alikuwa ni mwenye upendo. Hata kabla ya mwana wa Mungu hajazaliwa huko katika siku za milele, lakini Mungu Baba alikuwa ni mwenye upendo. Asili yake Mungu, maandiko yanatuambia ni upendo. Mungu asili yake alikuwa ni mwenye upendo, lakini mwana wa Mungu ndiye aliyekuja kuudhihirisha upendo wa Mungu kwa ulimwengu, kuufunua upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Sasa katika Yohana wa kwanza sura ya 4, Yohana aliandika kile alichojifunza kutoka kwa Kristo Yesu, kwa kuwa Yesu alikuja kuidhihirisha ama alikuja kulidhihirisha jina la Mungu, yaani tabia ya Mungu ya upendo. Yohana alijifunza kwa Yesu kuwa Mungu ni upendo. Yohana alikuwa ameelewa vizuri kile Yesu alimaanisha anaposema amekuja kudhihirisha jina la Mungu. Alielewa ya kwamba huyu Mungu ambaye ni baba wa Yesu ni Mungu wa upendo. Anafupishwa katika tabia yake na asili yake kuwa ni upendo. Mungu tabia yake ni upendo tangu milele. Yaani kabla hata hajamtuma mwanaye kuja ulimwenguni kufunua upendo wake, Mungu tangu milele alikuwa ni mwenye upendo. Lakini tabia ya Mungu iliweza kudhihirika wazi pale alipomtoa mwanawe. Hivyo mwana alikuja kudhihirisha kuwa Mungu na yeye, yani Baba na yeye mwana wake Yesu Kristo, Mungu na yeye wana tabia na asili ya upendo. Baba alikubali kumtoa mwanawe mpendwa, na mwana Alikubali kutolewa kama sadaka kwa ulimwengu kwa sababu yeye mwana kwanza, mwana wa Mungu ana asili ile ya baba yake, kwa hangekataa kujitoa, lakini alikubali kuja kujitoa kwa sababu yeye na baba yake walitupenda. Mwana alikuja kuufunua upendo wa Mungu kwa kukubali kutoa uhai wake na kuivua asili ya uungu. Mwana alikubali kuvua asili ya uungu na kuvaa ubinadamu milele. Amefanyika mwanadamu milele. Hakuna wakati ambao Yesu atageuka kurudi katika asili yake ya Mungu apoteze ubinadamu. Ubinadamu atabaki nao milele na milele na milele, kwa sababu alitupenda. Kwa sababu alitupenda, ilibidi aivae tabia yetu, asili yetu tuliyoshindwa, asili yetu tuliyoshindwa nao, yani ubinadamu. Aliamua kuingia katika ubinadamu ulioshindwa ili mwana wa Mungu atukomboe kutoka katika mauti ambayo tulikuwa tumeingia. Kwa hiyo alivua uungu, alikubali kuwa kama sisi kusudi atukomboe, kwa kuwa alitupenda sana. Kristo alitupenda sana. Ninapotafakari pendo la Mungu, ninapotafakari pendo la Kristo kutupenda wanadamu, inanipeleka mbali sana, na wakati fulani inataka kunitoa machozi ninapouona upendo wa Mungu ulivyo wa ajabu kwa ulimwengu, ya kwamba Mungu alitupenda kiasi ambacho hakipimiki, kiasi cha kutoa uhai wa mwanawe, kiasi cha mwana kukubali kuvua uungu, mamlaka. Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 5 kuendelea, anasema aliamua kuvua, kuacha enzi na utukufu, aliamua kuacha uungu kwamba alikuwa ni sawa na Mungu. Mwana wa Mungu alikuwa na asili ile ya Mungu, lakini aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho pale wanadamu wanapoangamia. Akaamua kutoa ubinadamu, kutoa udhaifu wa kibinadamu, ubinadamu ambao una madhaifu mengi, akaamua kutoa ubinadamu. Yesu Kristo alitupenda. Anasema katika Yohana sura ya 15 mstari wake ni wa 13. Yohana sura ya 15 mstari wa 13, Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu anasema hakuna upendo mkuu, hakuna upendo uliopita viwango vya upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake. Na ni kweli, hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kufa kwa ajili ya rafiki yake, kwamba nakufa kwa sababu ya rafiki yangu. Kila mtu hawezi, lakini Kristo aliweza kufa kwa ajili ya rafiki zake. Sura ya 13 mstari wa kwanza, Yesu, maandiko yanatuambia kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Kristo alitupenda upeo. Upendo wa Kristo alikuja kuudhihirisha kwa ulimwengu. Upendo wa Mungu ulifunuliwa na Kristo Yesu kwa ulimwengu. Mungu alitupenda upeo. Mwana wa Mungu naye alitupenda, alikubali kuvua asili ya ulimwengu, yani the incarnation. Aliingia katika incarnation, akavua ubinadamu, akavua uungu na kuvaa ubinadamu. Tendo la Kristo kuvua uungu na kuvaa ubinadamu milele ni upendo usio na kipimo, maana hatarudi tena katika hali ya kuwa na kwamba hatarudi tena katika asili ya uungu, kwamba atarudi tena kuwa Mungu apoteze ubinadamu. Hatarudi tena, bali amefanyika mwanadamu milele. Ndio maana katika Timotheo sura ya 3 mahali fulani Petro anasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu Kristo Yesu. Amebaki, amefanyika kuwa mwanadamu milele, na zaidi sana ameuinua. Sikiliza, Kristo Yesu Zaidi sana ameuinua ubinadamu ambao ulikuwa umeshindwa na kuanguka katika dhambi. Ameupandisha ubinadamu katika kiti cha enzi cha Mungu, kwamba mpaka sasa ubinadamu umepita thamani hadi malaika, kwa kuwa yuko mwanadamu Yesu Kristo aliyeketi mkono wa kuume kwa ajili yetu. Haleluya! Yupo mwanadamu Yesu Kristo ambaye mwanadamu kama sisi. Hili linanipa amani, ninajisikia amani na furaha, ninajisikia shangwe moyoni, kwa sababu mpaka sasa mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu ameketi mwanadamu kama mimi, ameketi mwanadamu kama sisi, ameketi mwanadamu kama sisi, akituwakilisha mbele za mbingu, akibeba udhaifu wetu. Amesimama mbele ya Baba, amesimama katika kiti cha enzi cha Mungu ambapo hata malaika hawawezi kukaribia. Tumeinuliwa mpaka kiti cha enzi cha Mungu. Upendo wa Kristo ulio wa ajabu. Aliudhihirisha upendo wa Mungu kivitendo. Kristo alidhihirisha upendo wa Mungu kivitendo. Yohana sura ya 3 mstari wake ni wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wake ni wa 16. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Yohana anakuja kufafanua zaidi katika waraka wa Yohana, anafafanua zaidi andiko hili, ama linatupeleka moja kwa moja katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 na wa 11. Sikiliza ambacho mtume Yohana anakiandika, aliyekuwa ameelewa maana ya kile alichokisema Yesu ama kudhihirisha tabia ya Mungu. 4:9 hadi 11. Anasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo. Sikiliza, hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, hatukumpenda, ndio maana tulianguka dhambini, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Si kwamba sisi ndio tuliompenda Mungu, bali Mungu alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Haya ni maneno ya Mtume Yohana ambaye sasa amekuja katika kiwango ambacho amekuja kuelewa pendo la Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, na sasa pendo hilo linadhihirika ndani yetu na sisi tunaanza kuzalisha matunda ya upendo ama tabia ya upendo. Wapendwa mnaonisikiliza na kunifuatilia katika somo hili popote ulipo, ili tumjue Mungu tunahitaji tabia yake ya upendo iingie ndani yetu, na pasipo tabia hii ya upendo tutakuwa Wakristo wasiokuwa na tumaini la wokovu, waliopotea na kupotezwa. Mtume Paulo anatuambia maneno yafuatayo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Bila upendo, bila tabia ya Mungu ya upendo, sisi si kitu chochote. Bila tabia ya Mungu ya upendo, sisi si kitu. Sasa sikiliza maneno ya Paulo na tutayafafanua zaidi. Ni maneno ama ni andiko ambalo limezoeleka kusomwa miongoni mwa Kristo na huwa tunalisoma na kurudia rudia mara kwa mara, lakini hatuelewi Paulo anachokizungumza. Sasa sikiliza ambacho Paulo anakisema hapa. Nijaposema kwa lugha, mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, Tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhesabu, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Ndugu wapendwa, tunaona kile anachokiandika hapa Paulo. Ukijipima unaweza ukasema mimi ndivyo nilivyo, lakini sivyo ulivyo. Kwa nini sivyo ulivyo? Paulo hapa mfano ametoa mfano, anasema nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainisaidii kitu, hainifaidi kitu. Anamaanisha nini? Kwamba mtu anaweza kutoa mali zake zote akasema sasa mimi nitaenda kwenye vituo vya yatima, nitatafuta maskini walipo, watu wenye hali ngumu, kwa sababu nina pesa, nitaenda kuwasaidia nitawasaidia kuinua maisha yao, nitawasaidia, nitawafadhili, nitawapa pesa, nitawahudumia maskini, nitawahudumia, nitawapa mali zangu, nitatoa kila nilicho nacho kwa ajili ya maskini, nitatoa mali zangu zote kuwapa maskini. Lakini Paulo anasema kama huna upendo haikusaidii kitu chochote. Unaweza kujiuliza swali, hivi mtu anaweza kutoa mali zake na bado hana upendo? Kwamba mtu anatoa mamilioni ya pesa kuwasaidia maskini, halafu Paulo anamwambia hauna upendo, unahitaji upendo. Hii inamaanisha nini? Paulo anachokimaanisha, mtu anaweza nyumba ikawa inaungua moto, alafu ndani labda tuseme kuna mtoto anaungua. Kwa hiyo mtu akaamua kujitoa mhanga, akaingia ndani ya moto, akamwokoa yule mtoto, mwili wake ukaungua moto ukateketea. Lakini Paulo anamwambia kama huna upendo haikufaidi kitu chochote. Hivi mtu anaweza kujitosa kwenye moto halafu hana upendo? Paulo anatuambia nini? Mtu anaweza kuingia kwenye moto kweli akaungua moto halafu hana upendo? Hii inakuwaje? Sikiliza. Kuna upendo wa Mungu na kuna upendo wa wanadamu. Kuna upendo ambao ni wa kibinadamu, na upendo huu wa kibinadamu ni upendo ambao una kikomo, ni upendo ambao hauvumilii. Kuna wakati unakuwa na kikomo. Mfano, mtu anaweza akatoa mali zake zote akawapatia maskini, akawasaidia maskini na wahitaji, wajane na yatima, akawasaidia. Lakini kwa sababu asili yake si upendo, bali ana upendo ule wa kibinadamu, ni upendo ambao unakuwepo kwa ajili ya muda, ni upendo wa muda tu, upendo unaopita, si asili ya Mungu, bali ni upendo tu wa kibinadamu ambao ni upendo wenye ukomo. Maana upendo wa Mungu hauna kikomo, hauna kipimo, hauna kikomo kwamba Mungu atakoma kupenda, bali upendo wa Mungu unadumu hata milele na milele hata milele na milele. Sasa kuna upendo wa kibinadamu ambao mtu anaweza akasaidia maskini, akatoa pesa zake, akatoa mali zake, akawasaidia watu, akaonekana ni mtu mwema, mtu mwenye upendo, jamii ikasema, oh, huyu mtu ana upendo kwa kweli, haujawahi kuonekana. Lakini ili ujue ya kwamba ni upendo wa kibinadamu, kuna wakati atasikia maneno wale wale waliomsaidia, wale wale aliowasaidia, wale wale ambao aliwasaidia akawapa pesa, ikafikia mahali fulani wakaanza kunena mabaya juu yake. Huyu mtu atakoma kuwasaidia. Kwa sababu gani? Atajisikia vibaya kwa sababu wale watu waliowasaidia wameanza kumsema vibaya, kwamba hawa watu niliwasaidia leo wananilipa mabaya, wananitangaza vibaya. Kwa hiyo upendo wake unakoma kwa sababu ni upendo wa kibinadamu. Hicho ndicho Paulo anakisema. Mtu anaweza kujitoa kwenye moto akaungua, akatoa mali zake, akawa nabii, lakini ana upendo ule wa juu wa kibinadamu ambao upendo huo una kikomo. Lakini upendo wa Mungu hauna kipimo na hauna kikomo. Unaweza kusema unamjua Mungu, kumbe bado humpendi Mungu. Ukasema namjua Mungu, ni Mungu mmoja pekee wa kweli, na Yesu Kristo mwana wa Mungu, oh, nimepata uzima milele. Unaweza kuwa unamjua Mungu, lakini bado humpendi Mungu. Anachokizungumza Mtume Paulo ni kwamba upo upendo wa kibinadamu ambao una mipaka, ambao ni upendo wa muda tu. Kwa upendo huo mtu anaweza kutoa mali, anaweza akatoa mali hata kujitosa kwenye moto aungue kuokoa mwingine, lakini asiwe na upendo halisi ambao ni tabia ya Mungu.
Mtu anaweza kujitosa kwenye moto, lakini asiwe na tabia halisi ya Mungu. Akajitosa kwa sababu ya ule upendo wa kibinadamu. Na hivyo upendo huu wa kibinadamu ni upendo wenye mipaka. Mfano, mtu anaweza akawa anaipenda familia yake, anapenda watoto wake, anapenda familia, jamii inayomzunguka, lakini akitoka nje akakutana na mtu mwenye shida, hawezi kumsaidia kwa sababu upendo wake una mipaka. Anapenda mke wake, anapenda mme wake, anapenda watoto wake, anapenda mama yake, anapenda baba yake, anapenda ndugu wanaomzunguka, jamii inayomzunguka pale anaipenda. Lakini anapoona jirani yake anahangaika, jirani yake amelala njaa, hana uwezo wa kumsaidia. Kile alicho nacho mfukoni anaona kinamtosha yeye na familia yake, kwamba hiki nilicho nacho kinanitosha mimi na familia yangu na mke wangu na watoto basi. Huo ni upendo wa kibinadamu wenye mipaka. Ni upendo wenye mipaka na ni upendo wenye kusudi fulani. Baada ya Mungu kutangaza jina lake kwa Musa, yani tabia yake ya upendo, Musa aliifahamu tabia ya Mungu. Wakati Mungu anatangaza tabia yake kwa Musa, Musa alifahamu tabia ya Mungu na tabia hiyo ikaingia ndani yake Musa. Wakati Mungu anapotaka kuangamiza Israeli wote, wakati Mungu anataka kuangamiza Israeli wote walipokuwa wameasi na kuanza kufanya ibada ya sanamu, Mungu akasema ataangamiza Israeli wote na kumbakiza Musa. Kisha anamwambia, nitakufanya wewe Musa kuwa taifa kubwa. Ndipo Musa kwanza akaisema tabia ya Mungu na kisha tabia hiyo ikaidhihirisha, tabia hiyo akaidhihirisha ikiwa ndani yake, kwa kuwa hakuruhusu Israeli wauawe, bali akaomba waachwe na Mungu. Musa ingekuwa ni mtu wa kawaida hapa, ingekuwa ni rahisi kukubali ya kwamba sasa Israeli wote wataangamia na Mungu atanifanya mimi kuwa taifa kubwa. Ilikuwa ni fursa kubwa. Ilikuwa ni fursa kubwa kwa Musa ya kwamba anaenda kuwa taifa kubwa, anaenda kuwa mtu maarufu, anaweza kuwa ni tajiri mkubwa katika ulimwengu. Mungu atamuinua na kumpa baraka zake. Lakini Musa hakukubali Israeli wauawe, bali Musa alimkumbusha Mungu tabia yake ya upendo. Na bado si kumkumbusha Mungu tabia yake ya upendo, lakini alionyesha na kudhihirisha kwamba tabia ya Mungu ya upendo ipo ndani yake inaishi. Haleluya. Hakukubali Israeli waangamie, bali akaomba Israeli waachwe. Na Mungu akaona tabia yake ndani ya Musa. Kitabu cha Kutoka, kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 9 na wa 14. Kutoka sura ya 32 mstari wa 9 na wa 14. Kwa kuwa kama Musa asingekuwa na tabia hiyo ndani yake, ilikuwa ni rahisi sana kukubali Israeli waangamizwe ili yeye afanye kuwa taifa kubwa na kujipatia umaarufu kama ilivyo kwa watu wengi leo. Leo mtu yuko tayari hata kumtoa mama yake, kumua mama yake ili apate utajiri. Yupo tayari kumua kaka yake, kumua mdogo wake, kwa sababu hana tabia ya Mungu ndani yake. Wengi leo wanatamani umaarufu, lakini umaarufu ulipokuja kwa Musa, Musa aliaksi tabia ya Mungu ya upendo. Tukio hilo lilikuwa kama kipimo kwa Musa. Mungu alitaka kumpima Musa kuona, je, Musa kweli ananipenda mimi? Musa ananipenda mimi? Musa amenijua ya kwamba mimi ni Mungu mwenye upendo? Musa amenifahamu ya kwamba mimi tabia yangu ni upendo? Hiki kitu kilitokea hata kwa Yona. Yona, kilichotokea hapa ni kwa Yona, tofauti ya Musa na Yona. Yona alijihesabia haki. Sasa Yona akakaa mahali akasema, sasa Ninawi itaangamia. Nimesema itaangamia na wamekataa, kwa hiyo Mungu ataangamiza. Lakini Ninawi wakatubu. Yona aliumia moyoni kwa sababu alitamani waangamizwe, maana walikataa neno la Mungu. Lakini hakujua tabia ya Mungu kuwa Mungu ni mwenye upendo. Tabia ya Mungu ya upendo haiji kwa kurithi. Tabia ya Mungu ya upendo haiji kwa kurithi kutoka kwa wazazi au kwa vinasaba, yani DNA, au kwa kuigiza na kujilazimisha kuwa na upendo au kununua upendo, bali tabia ya Mungu ya upendo ni tabia inayopandwa ndani yetu na Mungu mwenyewe kwa njia moja tu, kwa kumwamini mwana wa Mungu kuwa ni mwana halisi, sio mfano, sio mwana kwa kuigiza, sio mwana kwa kujifanya, ama sio igizo la mpango la ukombozi kwamba mwana alifanyika mwana kwa kujifanya ili apate kukomboa wanadamu, bali tunapaswa kumwamini mwana wa Mungu kuwa ni mwana wa Mungu halisi aliyetoka ndani ya Mungu kuja ulimwenguni ili kuukomboa ulimwengu, aliyekuja kuidhihirisha tabia halisi ya Mungu, yani upendo, kwamba ni mwana wa Mungu halisi, sio mwana wa Mungu kwa kujifanya, sio mwana wa Mungu kwa igizo la mpango wa ukombozi. Sasa sikiliza, Paulo anasema jambo la muhimu sana katika kitabu cha Tito. Paulo anazungumza jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kuliangalia hapa. Kuna kitu Paulo anakizungumza akirejelea tabia yetu ya asili tuliyokuwa nayo, ambayo tumekuwa nayo kama Wakristo na tulikuwa nayo wakati tulikuwa dhambini. Paulo anasema katika Tito sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7. Tito 3:3 hadi 7. Sikiliza kwa makini kile ambacho Paulo anakisema. Anasema, maana hapo zamani sisi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu. Anasema hapo zamani tulikuwa na tabia ambazo ni za kuchukiza na kuchukiana, hatukuwa na upendo wa Mungu. Ndicho anachokimaanisha Paulo. Mstari wa 8 anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu. Sikiliza, wema, upendo wake Mwokozi wetu Mungu, wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo, na upendo, zingatia, na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Haleluya! Ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Sikiliza, na kwa kufanywa upya, kuoshwa na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Roho Mtakatifu anayetuosha tulimwagiwa kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mungu alitumwagia Roho ili atuoshe kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu, kama lilivyo tumaini letu. Hiki ndicho Paulo anachokizungumza. Tulikuwa na tabia za asili huko zamani, tulikuwa tukiiba, tulikuwa ni wazinzi, na huenda mpaka sasa tabia hiyo tunayo, lakini wema wa Mungu na upendo wake unapaswa kudhihirishwa kwetu, unapaswa kufunuliwa kwetu. Wema upi? Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Paulo anachokizungumza hapa, Paulo anachokihubiri hapa, Paulo anachokifundisha hapa, watu wote wanapaswa kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo ili wapokee Roho wa Kristo Yesu, uzima wa Kristo Yesu ndani yao, ili wapokee tabia ya upendo ya Mungu ndani yao, ili wasichukize na kuchukiana, ili waakisi tabia ya Mungu ya upendo. Na ndio maana anasema si kwa juhudi zetu wenyewe, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyetumwagia Roho wa Kristo. Zingatia, Roho wa Kristo. Kwa hiyo ili tufanyike kuwa watoto wa Mungu, ili tufanyike kuwa na tabia, ili tupokee tabia ya upendo, tunahitaji kitu kinachoitwa Roho wa Mungu aingie ndani yetu. Roho wa Mungu aingie ndani yake, yaani uzima, kama somo lililopita ambalo linaitwa uzima wa milele. Ukiangalia hapo kuna somo ambalo linaitwa uzima wa milele, tulieleza zaidi kwamba Roho wa Mungu ni Yesu Kristo yeye mwenyewe akiwa ndani yetu, akitupatia uzima, akizalisha chemichemi za vilindi vya maji, chemichemi za mito ya maji yaliyo hai. Yaani tuna akisi tabia ya Mungu, tunampokea Kristo, tunamvaa Kristo Yesu Ndani yetu. Tunamvaa Kristo Yesu. Fundisho la Utatu Mtakatifu linaharibu kabisa tabia ya Mungu ya upendo kwa kule kusema kwamba mwana sio mwana halisi bali ni mfano au igizo la mpango wa ukombozi, kwamba mwana wa Mungu alijifanya awe mwana lakini hakuwa mwana halisi. Fundisho la Utatu Mtakatifu linaukana uwana wa Kristo, linamkana mwana wa Mungu Yesu Kristo wazi wazi, kwa sababu kwa kule kusema mwana wa Mungu alijifanya kuwa mwana wa Mungu lakini hakuwa mwana halisi, ama igizo la Mungu kuwa mwana. Nisikia mtu mmoja tukijadili naye katika WhatsApp, mtu huyu akasema kwamba tendo la Yesu kuwa mwana wa Mungu, huyu ni mwanatheolojia anaeleza, anasema tendo la mwana wa Mungu ama kuwepo kwa mwana wa Mungu, kulikuwa na miungu watatu huko nyuma. Kulikuwa na Mungu Baba, kulikuwa na Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini mmoja wao kati yao, yani Mungu Mwana, akaamua kujishusha kutoka kuwa Mungu, akaamua kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo anaeleza kwamba mwana wa Mungu alikuwa mwana wa Mungu, lile tendo la kujishusha kutoka kuwa Mungu akaamua kuwa mwana wa Mungu, lile tendo la kujishusha ndio inaitwa kuzaliwa kwa mujibu wa theolojia. Inasikitisha na inachekesha na inashangaza sana. Hawa watu ndio wanategemea kufundisha Wakristo kwamba mwana wa Mungu hakuzaliwa kutoka ndani ya Baba, ila alikuwepo tu, ni mwana wa Mungu. Na wapo hata tunaosema ambao ni watu wahubiri wa present truth ama wahubiri wa ujumbe wa ukweli wa leo. Wengi wanaamini ya kwamba Kristo alikuwepo tu toka milele, hakuna wakati ambapo hakuwepo, kwamba hakuzaliwa kutoka ndani ya Mungu. Mwana wa Mungu alikuwepo tu, alikuwa anaitwa mwana wa Mungu toka milele. Walikuweko watatu toka milele, hakuna ambaye ana chanzo mwingine hana chanzo. Haya ni mafundisho ambayo yanaharibu kabisa tabia ya Mungu ya upendo. Sasa kufanya mwana wa Mungu kuwa ni igizo, kwamba mwana wa Mungu si mwana wa Mungu halisi bali ni igizo la mpango wa ukombozi, inafanya upendo wa Mungu pia kuwa ni igizo, kwamba upendo wa Mungu nao unafanyika kuwa igizo, ni igizo na si upendo halisi. Kama Mungu alimtoa mwana kama mfano, kwamba Mungu aliamua kumtoa mwanawe wa pekee aliyempenda, akaamua kumtoa mwanawake wa pekee kama mfano ama igizo, basi hata upendo wake Mungu si halisi bali ni igizo au mfano tu. Ndio maana halisi ya hicho. Ndugu mpendwa unayenisikiliza na kunifuatilia katika somo hili, tujiulize swali hapa tulipofikia sasa. Tujiulize swali, je, unamjua Mungu na mwana wake Yesu Kristo? Kama vile mtunga misali alivyozungumza katika Mithali sura ya 30 mstari wa 4, unalijua jina la Mungu na jina la mwanae? Na katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3, uzima wa milele ni kumjua Baba na mwana wake Yesu Kristo. Swali kwako na kwangu, je, tunamjua Mungu? Maana mara nyingi tunahisi kumjua Mungu ni kulijua jina la Mungu na kujua namna ya kulitamka kwa usahihi Kiebrania na namna ambavyo tunajua ukweli kuhusu Mungu, kwamba tukishajua tu Mungu mmoja pekee wa kweli, kuna Mungu Baba, Mungu wa pekee wa kweli, na kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu, basi nimepata uzima milele. Mtu anatoka kidete. Na hii nimekuwa ni kabla sijajua jambo hili, na hata wengi ambao walikuwa hawajajua na huenda wakafahamu kupitia somo hili, wengi wamekuwa wakisema kwamba wanatumia kauli ya kwamba sisi tunaomjua Mungu, sisi tunaomjua Mungu, sisi tunaomjua Mungu, lakini matendo yao hayafanani na kile tunachojifunza hapa. Tabia ya upendo haipo ndani yao. Ni watu wanaochukiana, ni watu wanaochukizana, ni watu wanaosemana vibaya, ni watu wanaozungumza maneno mabaya juu ya wenzao, ni watu walio wasengenyaji. Bado sisi ni wasengenyaji, bado sisi ni waongo, bado sisi hatujajitoa kikamilifu kwa Mungu, lakini tunasema tunamjua Mungu. Kaka zangu na dada zangu, kumjua Mungu ni kuipokea tabia, ni kuijua tabia ya Mungu ya upendo, kufahamu ya kwamba Mungu ni upendo. Na tunapojua upendo wa Mungu uliodhihirishwa kwetu, kwamba Mungu alitupenda kupitia mwana wake Yesu Kristo, akaamua kumtoa mwana pekee ili kila anayemwamini asipotee. Tunapaswa kuifahamu tabia ya Mungu, kujua upendo wa Mungu na kuipokea tabia asili ya Mungu ya upendo iingie ndani yetu. Tabia ya Mungu ya upendo sio tabia ya kuigiza. Nimesema kuna upendo wa kibinadamu ambao mtu anaweza kuigiza. Mtu yeyote anaweza kuigiza kuwa na upendo, yeyote yule, hata mtu ambaye ni muuaji, jambazi, ama mtu yeyote, hata kahaba. Jambo ambalo ninaweza kuambia kwamba nimeshuhudia mimi watu wengi ambao ni watu ambao maisha yao labda tuseme hayampendezi Mungu, ama ni watu ambao ni wanawake ambao ni makahaba ama wanaojiuza, lakini wamekuwa na moyo wa kusaidia wengine sana kuliko hata watu ambao wanasema ni Wakristo. Na acha tu hao, kuna watu ambao ni Freemason, ni watu ambao wanamwabudu Lucifer, wanaabudu shetani, ni waabudu shetani, lakini tumekuwa tukiona wakitoa mali zao, pesa, wakijenga miradi mbalimbali kusaidia maskini. Haimaanishi kwamba wana upendo. Hawana tabia ya upendo ndani yao. Kwa tabia ya Mungu ya upendo inapandwa na Mungu mwenyewe kwa kutupatia Roho wake, yani uzima wa Kristo Yesu ndani yetu. Ikiwa ndugu mpendwa na msikilizaji wa somo hili, ikiwa hukumjua Mungu bado, kama hukumfahamu Mungu bado, basi unahitajika kumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu halisi na kukiri kwa kinywa chako Yesu Kristo ni mwana wa Mungu mzaliwa pekee aliyetoka ndani ya Baba. Na Mungu ni mwaminifu, ataipanda tabia yake ya upendo ndani yako, na itakuwa tabia yako, wala haitakuwa ni igizo, haitakuwa tabia ya kuigiza, itakuwa ni asili yako. Yaani wewe utakuwa ni mtu mwenye upendo, nitakuwa ni mtu ambaye upendo ni asili yangu, kwa sababu upendo ni kuzishika amri za Mungu. Ili tabia ya Mungu izihirike ni pale inapoonyesha matendo ya sheria. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa nadhihirisha matunda ya Roho yanaanza kudhihirika ninapokuwa na tabia ya Mungu ya upendo. Kwa siigizi kupenda, bali inakuwa ni tabia yangu iliyopandwa na Mungu ndani yangu. Mungu atusaidie tuweze kupokea tabia yake na kuwa washirika wa tabia ya uungu. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili, sorry. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Andiko linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Aha. Petro anatuambia kupitia ahadi kubwa za Mungu alizotuahidi tutafanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema kwamba kwa hizo tutapata kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia ya uungu tumekwisha kujifunza hapo nyuma. Tabia ya Mungu ni upendo. Tabia ya kiungu ni upendo. Kwamba tunapopokea ahadi za Mungu, kudai ahadi za Mungu kwamba tufanyike watoto wa Mungu, Mungu ameahidi kutufanya kuwa watoto wake, kututoa katika asili ya anguko na kutuleta katika asili ya uungu. Anatupa tabia ya uungu, anaipanda tabia ya uungu, na inapopandwa tabia ya uungu tunakuwa washirika. Neno la Kiingereza iliyotumika ni partaker, partakers of the divinity nature, divine nature, kwamba washirika wa tabia ya uungu, wanaoshiriki tabia alionayo Mungu, alionayo mwana wa Mungu inakuwa yetu. Anatupatia roho ama uzima wake, tunakuwa na tabia yake, tunakuwa na ile asili ya uungu ndani yetu, yani tabia ya Mungu ya upendo inazalishwa ndani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9, maandiko yanasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sikiliza, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Inamaanisha nini? Uzao wa Mungu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Kwamba ili upokee tabia ya upendo, ili usiwe mtenda dhambi, ili utimize sheria, ili umpendeze Mungu, ili upokee tabia ya Mungu, anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa maana uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Uzao wa Mungu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa hiyo anayekaa ndani yetu ni uzao wa Mungu, yani mwana wa Mungu Yesu Kristo, kwa njia ya Roho wake, kupitia uzima wake, anakaa ndani yetu. Yesu mwenyewe kwa njia ya Roho anaishi ndani yetu, anaingia ndani yetu. Kwa hiyo anapoingia ndani yetu, mahali fulani katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 14, Paulo anasema mvaeni Bwana Yesu msiweze kutimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo tabia ya Kristo inakuwa ndani yetu anapoingia ndani yetu, yani uzao wa Mungu, yani Yesu Kristo mwana wa Mungu anapoingia ndani yetu, anaipanda tabia ya Mungu ya upendo. Tunakuwa ni watu ambao tunayo tabia hiyo imo ndani yetu, kwa maana ndani yetu kuna uzao wa Mungu. Kwa hiyo hatuishi kwa kutenda dhambi, bali tunaishi kuakisi tabia ya Mungu ya upendo ndani yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Mwana wa Mungu, uzao wa Mungu unakaa ndani yetu, na anayekaa ndani yetu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Mahali fulani katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na 17, Paulo anasema nyinyi mmekuwa ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yake, anakaa ndani yake. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya hekalu hilo, anakaa ndani yetu. Na hapa Yohana anatuambia anayekaa ndani yetu ni uzao wa Mungu Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye Roho anayekaa ndani yetu. Na matokeo ya Yesu ama Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu yanapatikana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi mstari wa 23. 5:22 hadi 23. Kwa hiyo Kristo Yesu anapokuwa ndani yetu tunapokea tabia ya upendo. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu ndiye anayepanda tabia ya upendo. Tabia ya upendo ni mbegu inayopandwa na Mungu na kuota na kustawi ndani yetu kupitia mwana wa Mungu Yesu Kristo. Mwana wa Mungu anapopandwa ndani yetu, anapowekwa ndani yetu, ndipo tunazaa matunda. Yaani Roho anapokuwa ndani yetu tunazaa matunda. 5:22, kitabu ni cha Wagalatia, anasema lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sheria kwangu haitakuwa na nguvu, sheria kwangu haitanihukumu na kunishtaki. Nitahukumiwa ikiwa sina tabia ya upendo. Kwa hiyo tabia ya Mungu ya upendo inapokuwa ndani yangu, ninazaa matunda, na matunda yanayozaliwa, Paulo anasema lakini tunda la Roho ni upendo. Kumbuka Roho ni Yesu Kristo, yani Yesu akiwa ndani yetu, tunda la Roho, matunda tunayozaa, tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hayo ni matunda ya upendo ambayo, ndugu mpendwa, yanakuwa ndani yetu baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, na hivyo tunaipokea tabia ya Mungu ambayo inakaa ndani yetu. Tabia ya Mungu ya upendo ni mbegu inayopandwa na Mungu mwenyewe ndani ya wale wanaomwamini mwana wake Yesu Kristo, ambaye ndiye Roho Mtakatifu tunayepewa na Mungu Baba. Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu ambaye tunapewa na Mungu Baba, na anapoingia ndani yetu ndipo tunazaa matunda ambayo ni tabia halisi ya Mungu ya upendo. Tunapaswa kuomba kwa imani. Tunapaswa kuomba kwa imani. Tunapaswa kumdai Mungu, kwa kuwa ujumbe huu ni ujumbe muhimu sana, ndugu wapendwa. Unaposikiliza ujumbe huu ni ujumbe muhimu sana.
Kwa sababu ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, ni kwamba hakuna atakayemuona Mungu, hakuna atakayepata uzima milele, hakuna atakayeweza kuokolewa asipokuwa na tabia ya Mungu ya upendo. Upendo ndiyo utimilifu wa sheria. Upendo ndiyo tabia ya Mungu. Kama hutakuwa na tabia ya Mungu, kamwe kamwe huwezi kulisi ufalme wa Mungu, huwezi kuwa mtoto wa Mungu, huwezi kupata uzima milele. Kwa hiyo tunapaswa kuuchukua ujumbe huu kivitendo, si nadharia kama masomo mengine tulivyozoea. Tunajifunza nadharia, mtu anaelewa uelewa fulani, lakini somo hili liweke katika maisha yako kivitendo na sio nadharia. Tunapaswa kuufanya ujumbe huu kivitendo, tukidai tabia ya Mungu. Pasipo kumjua Mungu, ndugu, kaka na dada zangu, hatuna uzima wa milele. Na tusipokuwa na upendo, hatumjui Mungu kamwe. Tumeteketea, tumeangamia. Ni wakati wa mwisho, ndugu wapendwa na wasikilizaji mnaonisikiliza, ni wakati wa mwisho. Historia ya ulimwengu inakwenda ukingoni na Yesu yuaja. Yesu anangoja, anasubiri sisi tujitoe, anasubiri tumuombe, anasubiri tudai, tupokee tabia yake. Yesu anakuja. Tunaona utimilifu wa unabii, utimilifu wa matukio ya siku za mwisho yanatokea. Tunaona siku zinavyokuja, tunaona unabii unatumia. Kristo Yesu yuaja. Lakini bado tabia zetu za asili zipo ndani yetu. Bado tuna tabia zetu za asili, tuna asili yetu ya dhambi, hatuna upendo, tuna husuda, tuna chuki, tuna uongo, ni waasherati, ni wizi na kadhalika na mengine mengi. Kama Kristo akirudi leo, ukweli ni kwamba Kristo Yesu akirudi leo, Kristo Yesu akarudi leo, wengi hatuna tumaini la kuokolewa, bali tuna hofu mioyoni mwetu. Tunaposikia habari za kurudi kwa Yesu, hatujisikii amani, bali tunachokisikia moyoni ni hofu. Tunakuwa na hofu kwa sababu hatujapokea tabia ya Mungu. Sikiliza, wanafunzi wa Yesu walipokea tabia ya Mungu ya upendo baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Waliishi kwa upendo, waliishi kwa furaha, walichukuliana mizigo, waliishi kwa umoja, walipendana. Kila mmoja alichukua walipokea kitu ambacho hawakuwa nacho, lakini kikawabadilisha. Yesu alipoingia ndani yao, maisha yao yalibadilika. Walianza kuwaks tabia ya Mungu ya upendo. Na ukisoma katika nyaraka za Petro utaona mara nyingi Petro anapoandikia kanisa anawaandikia kuwapa tumaini watu ya kwamba Kristo Yesu anakuja, na walikuwa na shangwe, walikuwa na furaha kusikia Yesu anarudi, kwa sababu walijua ni wakamilifu, kwa sababu ndani yao kuna tabia ya Mungu ya upendo. Kwa hiyo walijijua ni wenye haki, walijua ni watakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa akikaa ndani yao. Hawakuwa na hofu. Waliposikia Yesu anarudi, walishangilia, walisikia amani. Mahali fulani katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mstari wa 18, Paulo anazungumza habari za kurudi kwa Yesu na anasema farijianeni kwa maneno haya. Kurudi kwa Yesu katika kanisa la Efeso, yani kanisa la mwanzo, kanisa la awali, ilikuwa ni faraja. Lakini leo kurudi kwa Yesu ni huzuni na hofu. Ni kwa sababu hatuna tabia ya Mungu ya upendo. Ni wakati wa kumlilia Mungu, ni wakati kila mmoja kumlilia Mungu ili Mungu aipande tabia yake ndani yetu kwa kutumwagia Roho wake kwa wingi. Maana sisi peke yetu hatuwezi kupenda. Hakuna mtu anayeweza kupenda kama sio kuigiza. Hatuwezi kuwa na upendo. Inawezekana kabisa Mungu kuipanda tabia yake ndani yetu. Tunapaswa kuamini tu. Hiyo ni ahadi yake. Ahadi ya Mungu ni kuwa tukimwamini mwana wake tunazaliwa kutokana na Mungu, na hivyo hatutendi dhambi. Yaani tunakuwa na tabia halisi ya Mungu ndani yetu. Sikiliza mpendwa, kama shetani baada ya kumdanganya Adamu akaanguka, aliweza kuipanda tabia yake ya dhambi, yani uasi, ndani ya wazao wote wa Adamu. Hata leo watu wanadhaliwa wakiwa na tabia ya dhambi bila upendo. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 ukiangalia hapo, watoto wa Ibilisi Ni wale ambao wanatenda dhambi. Sasa kama shetani aliweza kupanda tabia yake, maana Adamu na Hawa hawakuwa na tabia ya dhambi kabla ya anguko, lakini tabia ya dhambi ilikuja kuwapata baada ya shetani kuwadanganya, na kisha akapanda asili yake. Asili ya shetani ndiyo ilipandwa katika uzao wa Adamu. Shetani alifanikiwa kupanda tabia yake mpaka leo. Mpaka leo watu wanazaliwa wakiwa na tabia hiyo. Unaweza ukaona mtoto mdogo anazaliwa, lakini mtoto mdogo ambaye hajajifunza chochote anakuwa na tabia ya ukali, tabia ya hasira, tabia ya ugomvi, tabia ya udokozi, tabia zisizofaa. Ni kwa sababu amezaliwa. Huwezi ukamlaumu mtoto huyo, bali ni kwa sababu amezaliwa akiwa na asili ya Adamu ambaye shetani alipanda asili yake ndani yake. Kwa shetani alifanikiwa. Mpaka leo watu wamekuwa na tabia ya dhambi, wanaipenda dhambi. Leo dhambi limekuwa ni jambo la kushangiliwa kwa watu wengi, kwa sababu shetani amefanikiwa kupanda tabia yake ndani ya wanadamu wengi. Sasa ikiwa shetani alifanikiwa kupanda tabia yake, ndivyo mwana wa Mungu Yesu Kristo baada ya kumshinda Ibilisi anaweza kuipanda tabia ya Mungu ndani yetu kwa uhakika, na tusiwe watoto wa Ibilisi tena, bali kuwa watoto wa Mungu. Baada ya Adamu kuwa ameshindwa, nafasi yake kuchukuliwa na Ibilisi, na wote waliozaliwa wakazaliwa na tabia ya Ibilisi, yani uasi, ndipo Mungu alipomtuma mwanawe aliyekuwa na asili ya uungu, akatwaa asili yetu ya ubinadamu tuliokuwa tumeanguka ama tuliokuwa tumeshindwa nao. Katika Wagalatia sura ya 4 mstari wake ni wa 4, Biblia inasema 4:4 Wagalatia anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa ulipofika utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke. Kwa hiyo Yesu anavaa asili ya ubinadamu, anakuja kuzaliwa na mwanamke. Mungu hakumtuma Mungu mwana, Mungu hakumtuma kiumbe kingine, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alikuja kuzaliwa na mwanadamu, yaani mwanamke ambaye ni Mariam. Na mstari wa 5 anasema kusudi awakomboe waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Hali ya kuwa wana wa Mungu tunaipokea kupitia kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye alitumwa na Mungu kama mwana wa Mungu, akavaa ubinadamu ili kuja kutukomboa. Na hivyo tunavyomwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, tunapokea tabia ya Mungu, tunazaliwa, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu, yani wana wa Mungu. Kwa hiyo Kristo alikuja akazaliwa akawa mwanadamu kama sisi ili kurejesha mahusiano yaliyopotea kwa anguko letu, na ndipo Paulo anasema ni Adamu wa mwisho. Paulo anamuita Yesu kuwa ni Adamu wa mwisho, maana Adamu wa kwanza alishindwa. Adamu wa kwanza ni wa udongo. Tasoma kitabu cha Korinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wake ni wa 45. Korinto wa kwanza 15:45, Biblia Takatifu inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo wa kwanza alianguka dhambini, ambaye ni Adamu, ambaye ni baba yetu katika mwili, ambaye alianguka katika asili ya dhambi na tukazaliwa katika asili ya dhambi. Lakini Adamu wa mwisho maana yake nini? Adamu wa mwisho ni Yesu Kristo, yaani alikuja katika ubinadamu kuichukua nafasi ya Adamu ambaye alikuwa ameanguka. Kwa hiyo Adamu aliyekuwa ameanguka akaja mwana wa Mungu Yesu Kristo akachukua nafasi ya Adamu. Mpaka sasa nafasi ya Adamu aliyepo ni baba yetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni baba yetu, na hivyo mwana wa Mungu anapokuja kuchukua nafasi ya baba yetu Adamu, anakuwa ni baba yetu katika asili ya ubinadamu, anakuwa ni baba yetu katika nafasi ya Adamu. Kwa hiyo Kristo alikuja kurudisha mahusiano yaliyopotea akiwa ni Adamu wa pili. Yesu alikuja kuichukua nafasi ya Adamu aliyekuwa ameshindwa ili arudishe tena mahusiano yetu na Mungu ambayo yalikatishwa na dhambi kwa mauti. Mauti ilipoingia duniani ilikatisha mahusiano yetu na Mungu. Dhambi ilikatisha kabisa mahusiano na Mungu.
Ndio maana uhusiano wetu wa karibu na Mungu ulipotea. Sasa Mungu alitamani kudumisha mahusiano ya karibu aliyokuwa nayo na watoto wake. Ndio maana aliandaa mpango wa ukombozi kupitia mwana wake Yesu Kristo ili aje kutukomboa, ili mahusiano yake na watoto wake yaendelee kudumu milele hata milele. Kupitia mauti ama kwa njia ya mauti, mwana wa Mungu Yesu Kristo alimnyang'anya shetani nafasi hiyo ambayo alikuwa ameipokonya kutoka kwa Adam, na mamlaka aliyokuwa ameipokonya ama alikuwa ameichukua kwa Adam na kuichukua yeye. Kwa mwana wa Mungu alivyokuja akampokonya mamlaka shetani. Tunaposema mamlaka ni kwamba shetani baada ya kumdanganya Adamu akaingia katika dhambi, alichukua nafasi yake ambayo ilikuwa ni nafasi ya utawala na ilikuwa ni nafasi kama kiumbe ambaye alijulikana mbele za Mungu ama aliyekuwa mwakilishi wa viumbe vyote ulimwenguni, alikuwa ni Adam, ndiye aliyekuwa mfalme hapa duniani. Sasa nafasi yake ikapokonywa na Ibilisi, shetani akachukua nafasi yake, na ndio maana mahali fulani tunaona shetani anajihuzurisha mbele za Mungu. Shetani alikuwa na nafasi ya kwenda mbele za Mungu, maana Adamu, nafasi hiyo ilikuwa ni ya Adamu. Adamu alikuwa na uwezo wa kwenda mbele za Mungu, kukutana na Mungu, kuzungumza na Mungu, kusema na Mungu. Lakini baada ya dhambi, ile asili, ile tabia, ile nafasi ya Adamu kuwa na mahusiano na Mungu ikachukuliwa na Ibilisi. Ndio maana tunaona mahali fulani katika kitabu cha Ayubu, tunaona shetani anajihuzurisha mbele za Mungu, anamshtaki Ayubu, anatoa mashtaka juu ya watakatifu. Kwa iliendelea mpaka kipindi ambacho Yesu Kristo alipokufa na akafufuka, akamnyang'anya hiyo nafasi. Kwa nafasi hiyo ya ushtaki mpaka sasa Kristo Yesu amesimama hapo, ndiye Adamu wa mwisho. Shetani akija kushitaki, Kristo Yesu amesimama kwa ajili yetu. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Hebrews, kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, kuna maneno yafuatayo ambayo Mtume Paulo anathibitisha hili ya kwamba kwa mauti Kristo alinyang'anya nafasi shetani. Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye, yani Yesu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo kwa njia ya mauti Kristo Yesu alimharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa Yesu alimnyang'anya shetani mamlaka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wake ni wa 8. Biblia Takatifu inasema yafuatayo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wake ni wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Samahani. Kwa hiyo kile ambacho kilimleta Kristo Yesu duniani ni kwa sababu shetani alikuwa amepanda tabia yake kwa ulimwengu. Dhambi ilikuwa imeenea katika ulimwengu. Kwa hiyo mwana wa Mungu anapokuja anakuja kuchukua nafasi ya mwanadamu aliyeanguka na kumnyang'anya shetani mamlaka kwa njia ya mauti, anampokonya na kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi gani? Dhambi. Kwa hiyo dhambi ilishindwa kupitia kwa Yesu Kristo, na anasema katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema taanza mstari wa 17, anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo kwa tendo la Kristo Yesu kuwa amekufa, alichukua funguo za mauti na kuzimu, yaani funguo za mauti ambayo ilikuwa imetawala katika ulimwengu, kwa sababu dhambi ndiyo ilileta mauti. Kwa hiyo funguo za mauti alizichukua Yesu Kristo, yaani alichukua mamlaka, si kwamba alichukua funguo ambazo kama tunazomiliki za kufungulia milango, hapana, bali alipokea mamlaka, alipokea nafasi, alipokea mamlaka na uwezo dhidi ya mauti. Ndio maana maandiko anamtaja kuwa ni roho yenye kuhuisha. Ndiye anayetufufua na ndiye atakayewafufua watakatifu siku ya mwisho wakiwa wamekufa, waliolala makaburini. Wataamka kwa kusikia sauti ya malaika mkuu ambaye ni yeye mwenyewe Yesu Kristo. Wataisikia sauti, wataamka kutoka makaburini. Na hata walio dhambini, waliokufa katika dhambi, wote wanaisikia sauti ya Kristo, amka, wanaamka kutoka mautini kuingia uzimani. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 13. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 13, maandiko matakatifu yanasema, alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo wote wanaomwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu wanapokea uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo si kwa nguvu zao wenyewe, bali Kristo Yesu ambaye ndiye Roho itoayo uzima anaingia ndani yetu, anatupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anaipanda tabia ya Mungu Baba ndani yetu. Anapanda asili ya uungu, tabia ya uungu inakuwa ndani yetu. Kwa hiyo baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, tunapaswa kudai uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, yaani Roho wa Mungu. Tunapaswa kumdai Kristo Yesu ahadi ya kwamba ametuahidi kufanyika watoto wa Mungu. Ameahidi kupanda tabia yake ndani yetu. Ameahidi kutufanya watoto wa Mungu, si kwa juhudi zetu. Katika hali tulio nayo, hali ya udhaifu, hali ya maisha ya dhambi tulio nayo, si makusudi ya Mungu tuwe hivyo. Makusudi ya Mungu anatamani tupokee asili yake. Tupokee asili yake. Unajua kuna watu leo wanajihesabia haki kwa matendo ya sheria, ya kwamba anaishi akiwa ameridhika ya kwamba kwa kuitazama sheria anaona kuna ukombozi. Lakini kwa mujibu wa maandiko hatuokolewi kwa njia ya sheria, bali tunaokolewa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu anayetupa uwezo wa kupokea tabia ya Mungu ambayo ni asili ya Mungu, yani amri 10. Anatupa uwezo wa kuzitimiza hizo amri 10 tunazohangaika nazo. Hatuwezi kutimiza amri 10 yaliyoandikwa, hatuwezi kuyatimiza yaliyoandikwa kama Kristo Yesu asipotiwa ndani yetu. Amri za Mungu zisipopandwa ndani yetu, zinapaswa kupandwa ndani yetu kama inavyosema katika Waebrania sura ya 8 ya kwamba agano jipya, amri za Mungu zinawekwa ndani ya wote wanaoamini. Kwa hiyo Kristo Yesu ndiye anayezitia ndani yetu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu kwa mujibu wa Waebrania wa Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kupitia kwa Kristo Yesu. Anapanda tabia ya Mungu ndani yetu. Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu waliozaliwa kutokana na Mungu, kwa sababu ndani yetu kuna yule anayetupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunapomalizia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15 anasema, kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo maandiko yanatupa wito. Wito wa Mungu ni kumwamini mwana wa Mungu, ni kumkiri mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tunapomkiri mwana wa Mungu, tunapokea tabia ya Mungu ya upendo.
Tunalifahamu pendo la Mungu alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Kwa hiyo ili tupate tabia ya Mungu ya upendo, tunapaswa kwanza kumwamini mwana wa Mungu aliyotolewa na Mungu kwa ajili yetu. Mwana wa Mungu tunapomwamini anaingia ndani yetu. Anapoingia ndani yetu anatubadilisha kutoka katika asili ya kushindwa, asili ya anguko, asili ya dhambi, tunaingia katika asili ya Mungu, yani washirika wa tabia ya uungu, washirika wa tabia ya uungu, yani tabia ya upendo. Kwa hiyo tabia ya upendo, ndugu wapendwa, ni tabia ambayo inapandwa na Mungu mwenyewe. Kumjua Mungu ni kuipokea tabia ya Mungu ya upendo, kuishi kulingana na Mungu alivyotupatia uwezo wa kuishi kwa kutimiza amri zake, ya kwamba kupokea tabia ya Mungu ndani yetu, na ndicho tunachopaswa kudai mbele za Mungu. Kila unapopiga magoti na kuomba, omba kwa imani. Ni wakati wa kumlilia Kristo atimize ahadi hii ndani yetu. Ni yeye mwenyewe aliyesema, kwa hiyo hawezi kutuacha. Si kwamba alitudanganya kwamba baada ya kumuomba sasa Mungu ataonekana ni mwongo kisha atatuacha. Fanya somo hili kuwa somo la vitendo. Muombe Mungu kwa imani aipande tabia ya upendo ndani yako, na Mungu ni mwaminifu. Kupitia imani kwa Yesu Kristo, Mungu atapanda tabia yake kupitia mwana wake Yesu Kristo ndani yako, nawe utafanana na Mungu, yaani utakuwa mshirika wa tabia ya Mungu. Basi ndugu mpendwa na mfuatiliaji wa somo hili, tunapokwenda kuomba, tunapoenda kuanguka miguuni pa Kristo, jaribu kutafakari, fikiria ni kwa jinsi gani mahusiano yako na Mungu yalivyokatika. Kila mtu anafahamu jinsi anavyoishi na Mungu, kama ana tabia halisi ya Mungu, moyo wako na kushuhudia. Mungu analeta somo hili kwa ajili ya kukueleza, kukufunulia kile kitu ambacho kinakufanya uendelee kudumu katika asili ya dhambi. Mungu anatamani apande tabia yake ndani yako. Si somo ambalo Mungu amekuja kukudanganya, bali ni somo ambalo Mungu anatamani kukutoa hatua uliopo na kukufanya kuwa mwanawe, kukufanya kuwa mtoto wake. Amini tu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mungu atapanda tabia yake ndani yako. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa ulitupenda hivi. Na ni wewe ndiye mwenye tabia ya upendo. Kwa kweli sisi hatuwezi kupenda. Kuna wakati katika maisha yetu tunaigiza kuwa tuna upendo, lakini upendo wetu ni upendo wa kibinadamu, upendo wa muda. Kuna wakati tunatumia pesa zetu, nguvu zetu kuwasaidia wengine ili kuonyesha kuwa tuna upendo, lakini upendo wetu si upendo ambao ni asili yako, ni upendo ambao ni kama maigizo tu. Na hivyo Bwana, maandiko yanasema uzima wa milele ni kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wako. Na kukujua wewe, maandiko yametuelekeza ya kwamba, na wewe umesema nasi ya kwamba ni kuipokea tabia yako ya upendo ndani yetu na kuifanya kuwa ya kwetu, na kupitia mwana wako Yesu Kristo tutaishi kuakisi tabia ya kiungu, yani tabia ya upendo. Tunakuomba Mungu wetu katika masaa haya, tukiwa tumeanguka miguuni kwako kwa imani, tunakusihi tukiwa tumefungua mioyo yetu, ukaipande tabia ya upendo ndani yetu. Tumwagie Roho Mtakatifu kwa wingi, kwa kadiri ya mapenzi yako. Baba, tunakuomba mapenzi yako yatimizwe kupitia kwa Yesu Kristo mwana wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Umechokaje, umesumbuka, mwambie Yesu, mwambie Yesu, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu.
Machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu, mwambie Yesu, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.